Mheshimiwa Tekla, Mheshimiwa Ruben, Mheshimiwa Mwantumu Dau.
Asante sana Naibu Spika. Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru mawaziri wangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na naibu wake kwa kufanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi usiku na mchana, kupumzika hawajui kupumzika, wamo kazini tu, kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozichukua katika serikali yetu hii ya mapinduzi ya Muungano, jinsi anavyoifanya kazi kubwa na yeye kwa kila pembe, kwa kila rika anafanya kazi, kila sekta. Ukija sekta ya afya hapa hayasemeki sasa hivi, anafanya kazi vizuri, vituo vimeimarika, viko vizuri, havina wasiwasi kama vile zamani unaingia kwenye kituo, kituo hukitambui, lakini hivi sasa hivi tunashukuru sana kwamba vituo vimeimarika na vinafanya kazi vizuri. Kwa hilo tuhongere kwa sote jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuendelea pia nishukuru Wizara hii ya Afya ya huku Tanzania, vile vile inafanya kazi vizuri, inafanya kazi vizuri katika nchi yetu hii, na hasa inasaidia mpaka na Zanzibar pia inasaidia. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kwamba wizara yako inafanya kazi kutusaidia katika wizara yetu ya Zanzibar ya afya kule Mnazi Mmoja, hususa ukija kwenye magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa ya kupandikiza pia tunakuja kule wanasaidia, na wanafanya kambi ya kukaa baina ya madaktari wa kule na madaktari wa huku, wanazifanya hizi kazi kwa pamoja, kwa mashirikiano, ili wale wagonjwa na wao wanajisikia na wanajua nafanya nini. Na hivi sasa ule muda wa kusema achukuliwe wagonjwa wapeleke kule India au wapelekwe nchi nyingine, aghalabu sana wa madaktari wanakuja zao Zanzibar, wanawasaidia wagonjwa wa moyo pamoja na figo pamoja na wale ambao wanaopandikizwa kizazi cha kina mama. Asanteni sana. Lakini kwa kuendelea, naomba sekta hii isituchoke, iwe pamoja na sisi, wawe na mashirikiano na madaktari wetu kwa kila mara, kwa kila wakati, wawe wanakwenda kutupa mashirikiano kule kwetu Zanzibar ili kufanya kazi zao vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakwenda kwenye madangu ya pili kuhusu habari ya saratani. Mheshimiwa Naibu Spika, saratani inatibika. Tena inatibika sana saratani sasa hivi. Zamani ilikuwa ukipata saratani hofu inakuingia, wasiwasi, mashaka, unajua mie hapa tena ishakwenda. Lakini kwa hivi sasa ukiigundua saratani na ukenda kwenye hospitali ya Ocean Road ukitibiwa mapema, basi unapona na unakuwa mzima. Kama hujaolewa unaolewa, kama hutaki unafanya kazi zako salama usalimini kwa hili gonjwa la saratani hivi sasa hivi la kizazi. Mheshimiwa Spika, niombe sasa izidi kufanya kazi kuhusu swala hili la saratani. Wagonjwa wanapotoka kule kwetu Zanzibar wakija huku bara kuja kutibiwa Ocean Road, wanatoka kule hali zinakuwa taabani, lakini wanakuwa hawajambo. Na pia kule kuna kitengo mmekiweka nyie cha kwamba leo wagonjwa wakiwa wamepata muda mkubwa huku, basi wanakwenda kwenda kufanywa vipimo pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo pia, mnafanya kazi vizuri, si haba, tunashukuru.
Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea nazungumzia kuhusu habari ya suala la afya ya akili. Suala ya afya ya akili haliko kwenye suala la kuando afya ya akili, huyu mgonjwa kapata akili kapelekwa mental au kapelekwa mirembo. Afya ya akili inakuja hata mgonjwa wa sukari, shinikizo la damu pia anapata afya ya akili, kwa sababu mgonjwa wa sukari akenda akifurahi sana, basi kashazidisha kila kitu katika kiwiliwili chake. Akisema afanye kitu cha ukali, kashazidisha kila kitu. Yaani wewe unatakiwa uwe standard katika kukaa yako na swala hili la ugonjwa wa sukari. Usifurahi sana, usiwe mkali sana, wala usiwe na hamaki sana. Ukihamaki basi tayari afya ya akili ishakuingia. Hujijui, hujitambui. Saa yoyote unaweza ukapelekwa mental, kwa sababu tayari pale ushaichanganya ile sukari na ile afya ya akili. Kwa hivyo hii afya ya akili, Mheshimiwa Waziri, inaingilizana mpaka na magonjwa hayo yapo. Lakini vile vile ugonjwa huu wa sukari, hivi karibuni nilikwenda mimi kuhangaika kuhusu dawa za sukari, kidogo dawa zilipungua, kukaa hakuna kidogo. Kwa hiyo niombe hizi dawa zinapokuwa tayari basi tuzipate kwa wingi, ili zile afya zetu ziimarike na tuweze kufanya kazi ili kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la nini? Mheshimiwa Spika, niseme hivi sasa hivi naomba mkono hoja 100%. Haya niliyoyasema yanatosheleza na ninashukuru wizara hii ifanye kazi vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako.
Asante.